Sisi tunaifukuzia popote pale ilipo na bana, Carrymastory TV imeona sio kesi bwana, idondoke mpaka home na kwa mshikaji ambaye pia alitrend vizuri sana kwenye social media. Unakumbuka vizuri sana kwenye Instagram mwamba, kama una kumbukumbu nzuri sana ni pale ambapo pia alifumaniwa, eh? Sio, unanielewa vizuri sana eh? Alifumaniwa na mkewe na amini mchumba wake, ilikuwa kama siku kadhaa zilizopita, na ilisemekana kwamba mshikaji alikuwa na date na Jike Shupa. Jike Shupa ni moja kati ya watu ambao pia wanafahamika vizuri sana. Bana, Carrymastory TV inapiga story vizuri sana na mshikaji by the way pia hatujamuona siku nyingi sana kwenye social media. Kuna vitu vingi ambavyo pia mimi na wewe behind hatuvijui. Mimi naitwa Roger na niko na mshikaji ambaye anaitwa BENNY. Eh? Mzee wa kuamshamsha, mzee wa kutrend. Inakuwaje baba?
Bwana, niko poa sana kabisa kabisa, namshukuru.
Fresh. Maisha nini, maisha na nini?
Yaani corona tumelikimbia mbali, sasa hivi tunakula bata tu, maisha yanaenda. Yeah.
Umehama Kinondoni. Last time nakumbuka ulikuwa Kinondoni umeshikwa kweli kweli mzee wangu.
Hamna, kule Kinondoni nilikuwepo, lakini bado nilikuwa na kwangu. Kwa sasa hivi nipo kwangu sana kuliko kule Kinondoni. Yeah.
Okay. Last time nakumbuka tulifanya interview ukawa umemkana bibi wako, au sio, bibi mama mwenyewe ambaye pia alikuwa mjamzito na nini. Sasa nataka kusikia, na alikuwa mjamzito, sijajua alishajifungua na ni kwamba yukoje, hali ikoje, na mimba bado ni ya kwako au?
Hilo swali lako la mwisho, mimba bado ni ya kwangu, kwani ilishaikuwa ya kwangu?
Kwa sababu last time nakumbuka ulikuwa unaikana.
Haijaikuwa ya kwangu. Yaani unajua nikwambie kitu, siwezi kuzungumza kitu mbele ya umma wa watu ambacho sina uhakika nacho. Nikwambia story ya mimba imekuja baada ya mimi kuachana naye, sawa. Kwa hiyo siwezi kuwa na uhakika kwamba ni ya kwangu na sijui kama sio ya kwangu.
Lakini yeye alikuwa anakuambiaje, ni ya kwako au sio ya kwako?
Yeye anasema ni ya kwangu. Yeye anasema ni ya kwangu, lakini mimi nikipiga hesabu zangu mara ya mwisho zile ingia toka ingia toka, yani sioni kama maana na kitambo, yani ni kipindi hicho ananiambia habari za ujauzito, nilikuwa na muda sana sijadate naye.
Vipi upande wa pili bado upo au?
Yeah.
Au umeshabwagwa? Jini hapo.
Ewe, hela inabwagwa rafiki yangu. Amna, tumeamua tu kubadilisha upepo. Hatupo kule lakini hatujabwagwa pia. Tukiamua kurudi tunaweza tukarudi. Kuna vitu hajatufurahisha kwa sasa hivi tumeamua kumweka pembeni na yeye maisha yaendelee.
Sawa, najua sasa hivi umerudi labda kwa nyanya, si ndio?
Natafuta pa kwenda.
Kwa hiyo uko single.
Kabisa kabisa niko single, ila nahisi karibia karibia kuwa double, ila niko single sasa hivi.
Unakaribia kuwa double, unamaanisha kwamba kuna mwanamke ambaye pia anasogea sogea karibu labda, si ndio?
Yeah, hizo lazima ziwepo. Unajua mimi ni mwanaume fulani mwenye mvuto na hela. Mwana bana, popote ninapotaka kwenda nafika. Kwa hiyo obvious nakutana na wanawake wengi. Kuna wanaonitaka mimi, kuna ambao nawataka mimi. Kwa hiyo kilichopo tu ni kuchagua na mtaka yupi. Ndio maana nasema karibu unaweza nikawa double, lakini kwa sasa hivi niko single kabisa.
Ni mtu ambaye pia umekutana na misukosuko mingi sana. Nakumbuka wakati ule ulifumaniwa na ukaonekana kama unawamuamua pale na nini, na umekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Una experience vipi kuhusiana na mahusiano ya uchumba, kuwa ndani ya familia ama girlfriend na boyfriend? Ume experience nini juu ya mahusiano?
Okay, yani mimi nime experience vitu viwili. Kwanza kwenye swala la mahusiano nimeona maisha ya ndani ya mahusiano na maisha ya baada ya mahusiano. Sawa. Kusema kweli katika mahusiano kunahitaji uvumilivu, sawa. Heshima ndo kitu kikubwa pia, sawa. Lakini kujitoa kwa pande zote mbili. Kusiwe na upande mmoja ambao unauegemea upande mwingine sana. Hata kama mimi na labda mwanaume anafanya kikubwa kuliko mwanamke, lakini katika mahusiano inatakiwa kuhesabiwa sawa sawa. Kama mwanamke anafanya kikubwa kuliko mwanaume, katika mahusiano hii inatakiwa kuhesabiwa sawa sawa, kwa sababu ni sawa na watu ambao wameamua kutengeneza timu. Haijalishi wewe unacheza namba 1 labda golikipa, unasubiria mpira uje ndo udake, ama namba 6 ambaye yeye kazi yake ni kukaba na kuwatafutia wengine ili waende wakafunge. Vyovyote mtu anavyoparticipate kwenye nafasi yake ni sawa sawa, yani ili mahusiano yaende vizuri.
Ili kwa upande zote mbili, kwa watu maarufu na wasio maarufu, si ndio?
Ya, unajua maisha ya mahusiano hayana mtu maarufu, hayana rais, hayana mfalme. Ndio maana wanasema mwanajeshi anaweza kuwa na nyota hata sijui ngapi, sawa, lakini anapofika kwa mke wake nyota zote anavua anaweka pembeni. Yule Rais Magufuli sisi tunasema huyu ndo binadamu wa kwanza bora kuwahi kutokea Tanzania, lakini kwa mkewe anamuona kama ndo yule yule ambaye alikutana naye kabla hata hajawa rais wala mbunge. Kwa ile thamani ya wanaume inabaki kuwa thamani ya wanaume, haijalishi una cheo kiasi gani ama hauna cheo kiasi gani. Hata maskini yule wa mwisho kabisa unayemuona wa chini ambaye hana chochote wala jina lake halitajwi sehemu yoyote, lakini wanaume wake ni thamani kubwa kuliko utajiri wa mtu yeyote. Na ndo kitu ambacho tumejaliwa kukitunza. Yani leo wewe kuitwa mwanaume, sitegemei kama kuna chochote unachokitafuta zaidi ya wanaume wako. Tunatafuta sijui pesa au maarufu na nini kwa ajili ya kuendelea kujitosheleza tu. Lakini ukiipoteza tu sifa ya wanaume, unaona watu mpaka siku hizi hapa Dar es Salaam kuna watoto wa mjini, mara wengine wanaitwa wanawake wa sorry, wanaume wa daa. Nafikiri unaelewa hivyo vitu.
Maslay Queen wale.
Unaona hivyo vitu ni namna ambavyo watu wengine wanajaribu kujitofautisha na wengine. Yaani anaona kabisa no, mimi siwezi kuwa mwanaume wa daa. Ndio maana yule mwanaume wa daa. Lakini mwanaume yupo, mwanaume halisi, na ndio sifa halisi ambayo mtu yeyote akijaribu kuikanyaga ili akushushe, unapambana kwa hela yote, rafiki yangu.
Okay, sawa. Nime experience kitu kizuri sana ambacho pia unakizungumza. By the way, kwenye status zako asilimia kubwa wanakufuatilia sana WhatsApp pale, na kitu ambacho pia kimetrendi sana kupitia mitandao ya kijamii muda sio mrefu kama siku kadhaa zilizopita, kuhusiana na dada yetu Shilole na Uchebe. Kuna kitu ligusia gusia kidogo nikasema bana nimtafute bwana Ben ana jambo nataka kulizungumza, iwezekani bana kitu kipite tu from nowhere na nini. Nikasema Ben bana ana kitu. Lakini pia kwa mawazo yangu ya haraka haraka jinsi ambavyo nimepitia zile status zako, unaonekana uko upande wa Uchebe, unafurahia kile kipigo cha dada yetu Shilole. Kwa nini?
Kwanza naomba niseme mimi binafsi sipo upande wa Uchebe, ila nipo upande wa wanaume. Sawa. Unajua kuna wanaume wanajikuta wanakuwa upande wa wanawake. Sawa. Sisi wanaume hatuna sehemu ambapo tunaweza tukaenda kuyazungumzia matatizo yetu. Hakuna vyama vya wanaume, hakuna si mimi si kama wanawake ana vikundi na nini, na serikali inawapa support. Lakini sisi wanaume kila mtu anajizungumzia mwenyewe, kila mtu anajisimamia mwenyewe. Kwa mimi niko upande wa wanaume kwa sababu 90% au 100 kabisa ya wanaume wa Tanzania wamekuwa wanakuwa niseme, unajua wanawake wanatujua udhaifu wetu sisi wanaume. Mwanamke anajua kabisa mwanaume ameagizwa na Mwenyezi Mungu kumpenda sana, na ndiyo jukumu letu. Yani mwanamke leo wewe rafiki yangu unatakiwa umpende sana mkeo, ndicho alichokuagiza Mwenyezi Mungu.
Uchebe lakini alikuwa anampenda mke wake.
Ndio nakuja huko. Na sisi wanawake zetu wameagizwa kutuheshimu sana. Wakati sisi tunawapenda sana, wao wanatakiwa kutuheshimu sana. Kwa hiyo mwanamke ana wajibu wa kuitunza heshima ya mumewe. Mwanaume ana wajibu wa kumpenda sana mkewe. Sawa. Sasa inapokuja mwanamke unayempenda sana, yeye anaamua kuivunja heshima yako sana, wewe utafanya nini? Kama ungekuwa.
Point yako nini hapo sasa? Unakuja pazuri, point yako nini sasa?
Point yangu ni kwamba wakati mwingine wanaume tunalazimika kufanya vitendo kama hivyo vya kuwapiga wake zetu kwa sababu ya kujaribu kurudisha heshima zetu, kwa sababu tumeagizwa kuwapenda na tunawapenda. Na ndoa, unajua kitendo cha kuvunjika kwa ndoa wenyewe wanasema ni moja kati ya dhambi kubwa sana ambazo Mwenyezi Mungu hazipendi.
Kuvunjika ndoa.
Yani kitendo cha kufunga ndoa afu mkaamua kuivunja, dhambi kubwa sana. Kwa hiyo ukimkuta mtu ambaye pengine labda alipitia hata mafunzo kidogo ya ndoa mpaka aje kukubali kwamba sasa huyu mwanamke basi nenda zako bana. Umeona bana, akamwacha. Pale ujue upendo uko chini kwa asilimia zote, sawa. Lakini kama kweli unampenda mkeo, lazima ujaribu kutafuta mbinu tofauti tofauti za kuhakikisha huyu mwanamke ananiheshimu, huyu mwanamke anatulia, huyu mwanamke anaithamini ndoa, huyu mwanamke ajue thamani ya mwanaume wake, sawa. Ndio maana watu wanawake wanafanyaje? Wanapigwa.
Na tatizo kubwa hapa, mfano tukirifaa kwenye issue ya Shilole, ukimsikiliza hata yeye amekuwa ni mwanamke ambaye yani kigezo chake kikubwa ni uchumi. Sawa? Kwamba mimi namlisha, namvisha, sijui nimemfungulia ofisi, namsapoti. Lakini mwanaume huyo huyo nayemzungumzia, wakati wewe unakubali kufunga naye ndoa, ulikuwa unayajua maisha yake kwamba huyu ni mwanaume wa aina gani. Maana yake ulikubaliana na hali yake na ukasema nitakupenda na nitakuheshimu kwa hali yako yoyote. Amebadilika nini? Si tunaelewana?
Kwa hiyo unaweza kuniambia Uchebe pamoja na kwamba jinsi ambavyo alikuwa anamheshimu Shilole na nini, ikaonekana kwamba Shilole ambaye ni mtu ambaye alikuwa anaonekana yuko against, si unamaanisha hivyo, si ndivyo?
Mke ambaye naweza nikasema hamuheshimu mumewe, ile thamani ya wanaume kwa mwanaume wake haioni. Sawa? Kama mwanamke anaweza akasimama mbele ya vyombo vya habari ama kwa watu bayana akazungumza, mume wangu hivi, mume wangu hivi, namlisha, namvisha, hana lolote, si chochote. Yani maana yake, yani tuzungumze ukweli, huyu mwanaume maana yake hafai tena kuwa mmeo. Si tunaelewana? Yani huwezi kuwa na mwanaume ambaye wewe unamuona ni yeye ni mwanaume, yeye ni mwanamke, wewe ni mwanaume. Sawa? Unaenda kutafuta, lakini sometimes vitu vingine unajua sisi hatujui ya ndani kule wanavyozungumza. Unaweza ukamwona anampiga, mimi na uhakika numziwana, sorry nani, Uchebe sio chizi. Akiwa anajua mke wangu kaenda ana show sehemu fulani, mke wangu kaenda kuperform, amemaliza show yake, amerudi nyumbani, au kaenda studio kuingiza nyimbo, anajua kabisa yuko studio fulani, sawa, anaingiza na rekodi nyimbo, amemaliza amerudi nyumbani, hawezi kumpiga kwa sababu anajua yupo kazini.
Kaenda studio.
Ukiona amempiga maana yake amegundua yako makando kando nje ya kazi.
Lakini pia before BENNY hujaendelea, asilimia kubwa Shilole yale ambayo pia aliandika kwenye Instagram anasema kwamba alikuwa anampiga mara kwa mara. It mean kwamba inaonyesha kile kitendo cha Uchebe ni kitendo ambacho pia ni endelevu. Sometimes hata kama anakosa labda alikuwa anamchezesha vitasa.
Ngoja mimi nikwambie kitu Roja, wewe ni mtoto wa mjini, upo mjini. Ukiwa unazunguka hapa mjini, yani tuseme kwa wiki unakutana na Shilole viwanjani mara ngapi? Mimi na uhakika kama tuchukue hizo idadi unazomkuta wewe viwanjani, maana najua na uhakika unamkuta. Hana show, hana nini, lakini anakesha, anapiga vyombo na unamuona. Sawa? Kama tuseme Uchebe ndo naamua mpige Sakira anapotoka kichapo, angempiga mara zaidi ya mara hizo alizompiga. Sio, unanielewa? Angempiga zaidi ya mara hizo alizompiga. Kwa hiyo zipo pia ambazo kamsamehe kwa sababu ndo maisha yake. Ndo maana anasema kanipiga mara kwa mara kwa sababu naye anamkosea mara kwa mara. Na lakini nikwambie kitu kimoja. Mimi naweza nikasema Uchebe anampenda sana mkewe. Kabisa. Anampenda sana mkewe, na mkewe hilo inatakiwa alitambue kwamba huyu mtu ananipiga kwa sababu ndio njia pekee ameona huyu mwanamke nikimpiga atatulia, ataniheshimu.
Lakini BENNY, kuna kamsemo fulani ambako watu wanazungumzaga mwanamke anapigwa kwa upande wa kanga.
Mwanamke anapigwa kwa upande wa kanga, sijakataa. Ni neno ambalo ninajaribu kupooza kwamba hatupaswi kuwapiga wake zetu. Lakini nikwambie kitu, hakuna ubaya unaozawadiwa wema. Sawa? Yaani mtu kafanya kosa alafu mpe na zawadi. Haiwezekani. Hata mtoto akikosea unamchapa, akifanya vizuri unamletea zawadi. Kwa hiyo si njia sahihi, lakini yawezekana yakawa ndiyo mawazo ya mwisho kabisa ambayo mtu anaamua kufanyaje? Kuyafanya. Umevumilia sana, unaamua kufanyaje? Kumpiga. Viko vingi hapa tunaviona hapa mjini, sawa, vinafanyika direct kabisa, ambavyo mwanaume yule anavumilia. Hata kama ungekuwa, jamani, ni mwanaume gani ambaye anaweza akavumilia mkewe anakesha na wanaume wengine baa, wanakunywa pombe mpaka asubuhi? Mkeo umefunga naye ndoa, yuko na wanaume wengine baa, pombe mpaka asubuhi. Nani mwanaume huyo? Ana akili timamu?
Ila usaliti pia uliliangalia. Shilole alizungumza kwamba asilimia kubwa Uchebe ni moja kati ya watu ambao pia wanaongoza kuisaliti ndoa yake.
Nikwambie kitu, swala la usaliti linaweza likawepo. Mimi siwezi kulizungumzia sana kwa sababu yawezekana pia nisiwe na ushahidi kwamba ama Uchebe kweli alimsaliti mkewe au hajamsaliti, lakini kitu kimoja pia unaweza ukatazama kama anatendewa hayo, kama haheshimiwi, Yawezekana tu kama mwanamke amekesha basi ndio anakunywa pombe, huo muda wa kuja kumhudumia mmewe unatoka wapi? Wazee wa zamani, mimi nimekuwa pale nyumbani kuna sheria kabisa. Yaani tunaambiwa mtoto wa kike mwisho saa 12 ushafika nyumbani. Achana na baba wala mama. Yaani mama saa 12 sasa tuambiwe, wewe ukishakuwa unapata akili unaambiwa mtoto wa kike mwisho saa 12 anakuwa ameshaingia ndani. Mtoto wa kiume angalau unaweza ukachelewa chelewa hata saa 2 saa 1 ukafika na uchapo. Sawa, ndio jamii yetu. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu wanajua kwamba mwanamke kama mwanamke lazima awahi kumwandalia mazingira ya mmewe kufikia. Sawa. Kama mwanaume anatoka kazini anarudi nyumbani anakuta mwanamke wake hayupo, manake ndo anaanza kujiandalia vile ambavyo mkewe angemwandalia. Sawa. Kama hapati hizo huduma, obviously lazima mtu atafikiria kwenda kuzitafuta sehemu nyingine. Na ndio maana asilimia kubwa ya wanaume, sio wote wanaodate na wanawake nje kwamba hawawapendi wake zao wa ndani. Wakati mwingine huwa wanaenda kutafuta angalau wapate faraja, angalau wapate kupunguziwa zile zoruba wanazozipata ndani ya nyumba. Ndio maana unakuta kama hampigi mkewe, basi ana mwanamke mwingine nje. Kwa akipata hasira huku ndani anakimbilia wapi? Nje, hasira zake zinatulizwa, maisha yanaendelea.
Na hii BENNY, ile jinsi ambavyo Shilole aliiweka kwenye public, kuipost kwenye Instagram, akahisi kwamba labda ndio suluhisho lake, ndio watu watamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Hii pia umeiangaliaje?
Yaani hicho kitendo ni kutafuta huruma ya watu. Huruma, na ndio kinachofanyika sasa hivi. Unaona kila mtu anazungumzia Shilole kaonewa, mpaka mtoto wa watu yule kakamatwa. Si ndio? Yuko ndani si Oysterbay, sijui, sina uhakika sana. Sawa. Na lile ndio ilikuwa lengo la nani? La Shilole. Anajua kabisa mwanamke akipaza sauti, akilia, akitoa machozi, jamii nzima, haijalishi yeye ndio kakosea. Na hiki ndicho jamii yetu inakosea. Kwa nini tuna discuss sana matokeo, hatuangalii vyanzo vya haya matokeo? Tukio limetokea, tunaona ndio kapigwa. Kwa nini kapigwa? Yaani hakuna mtu ambaye yuko bize kuuliza hilo swali, kwa nini Uchebe kampiga Shilole?
Kwa sababu yeye ndo alianza Shilole kuzungumza, inabidi mwanamke ameanza kuongea, ameona bana maji yamefika shingoni.
Ndio maana mwanzo nikasema sisi wanaume ya kwetu huwa yanatuteketeza moyoni, hatuna sema hivi kweli Roja utoke nje useme uende ukamshtakie mkeo wapi? Kwamba mke wangu leo hajalala ndani. Kwa nani? Sema.
Kwa familia pande zote mbili.
Yaani ukiona mwambie hivi, ukifikia hatua ya kwenda kumshtakia mkeo nje, maana yake ni kwamba wewe amekushi. Option ya mwisho ama ushampiga ameshindikana, umeenda si kila kitu umefanya kashindwa, ndio unaenda kwa wazazi, bana huyu mtu mimi kanishinda. Kama mtamrekebisha atarudi. Lakini wanaume option yetu ndio hiyo, utakaa nalo moyoni, lakini itafika sehemu, hebu ngoja nijaribu kumpiga hata kofi, labda anaweza kaniheshimu. Sawa, unapiga kofi kidogo, umeona bana, imeshindikana. Sasa ndo unasema bana, hebu kwenda. Lakini ninategemea na ni kiasi gani umempenda mwanamke huyo. Kuna mwingine umempenda, si rahisi kumwachia aende zake, bado namuhitaji. Umeona bana?
Baba Levo msemaji wa familia, yeye amesema bana, haiwezekani bwana, haiwezekani Uchebe wetu ampige Shilole wetu, inabidi tu kama vipi waachane. Hii wewe umeangalia hii?
Labda nikuulize kitu, samahani kama nitaruhusiwa kuuliza. Baba Levo ana mke au hana mke?
Baba Levo sina uhakika kwenye hili.
Hata mimi sina uhakika. Nafikiri hapo unaweza ukaelewa kwa nini anazungumzia hicho.
Kwa hiyo Baba Levo analopoka, si ndio?
Mzee, yani mwanaume anayejua uchungu wa ndoa, mwanaume ambaye katoa mahali yake, ana akili timamu, hawezi kuzungumza maneno kama yale. Anajua uchungu wa ndoa. Kwa sababu huyo Baba Levo ndo anayeongoza kwa kukesha naye baa. Sawa, ndo shosti wake Shilole. Kila wanachokifanya wanakizungumza.
Huyo chao sio shosti.
Cha wake. Umeona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba yule ni kwamba anatengeneza tu yale mazingira ya kuendelea na urafiki na yule mke wa mtu, lakini mimi labda nimshauri tu kitu kimoja.
Nani hapa, huyo Uchebe, Baba Levo au Shilole?
Baba Levo, unaweza ukawa na urafiki na mke wa mtu, lakini haimaanishi ndo usiheshimu ndoa ya mtu. Anapaswa tena mimi nikwambie kitu. Vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema pepo ya mwanamke iko kwenye mikono ya mwanaume. Si tunaelewana?
Nakuelewa vizuri.
Pepo ya mwanamke ipo kwenye mikono ya mwanaume. Mwanamke ni kiumbe dhaifu sana. Ukimwona mwanamke anafanya leo kafanya hiki anaranda haeleweki, 90% mwanamke huyu anachokikosa kikubwa ni mwanaume thabiti mwenye busara na akili timamu za kumuongoza mwanamke huyo. Ndio maana naweza nikathubutu kusema kwamba kama Shilole ni rafiki yake Baba Levo, Baba Levo naye atakuwa na tatizo. Kama anakesha na mke wa mtu ba, maana yake inapiga angalau aseme okay, mwanangu, hebu kumbuka mmeo nyumbani, nenda. Sawa. Kwa sababu mwanamke anaweza kajisahau, kapiga mbili tatu nini, kachanganyikiwa kidogo pale, party linaendelea, lakini kwa sababu pale kuna kichwa, kuna mwanaume tena kiongozi, si tunaelewana, alipaswa naye anamkumbusha kidogo, mama yangu ushamaliza show yako, sasa hivi ni saa 6 saa 7 usiku, panda gari nenda nyumbani, muwahi muwe. Lakini show imeisha saa 6, tunaondoka saa 12 asubuhi. Dereva Baba Levo, kuna tatizo hapo mzee.
Bana, nashukuru sana kwa time yako mzee baba. By the way, nasikia pia unafanya mambo ya movie eh?
Yeah, tumeanzisha hiyo program. Ni ndoto zangu za muda mrefu kusema kweli. Nilikuwa sijapata tu fursa ya namna ya kuziendesha, si unajua mitaji na nini. Sikutaka niingie kwenye filamu alafu nifanye kile kile ambacho watu wanakikosoa kila siku. Kwa hiyo nilikuwa nimewekeza sana nguvu katika kutafuta pesa, mtaji na vitu vingine ili nikiingia nihakikishe nafanya angalau hata robo basi ya wanachotaka Watanzania. Kwa hiyo now tuko location, tunaandaa vitu. Nadhani within 2 weeks mbele tunaweza tukaanza promo, watu wataona nini tunaanza.
Ni series au?
Yaani series itakuwepo kwenye YouTube channel, tunaanzia hapo. Kwa maana ni kama tunaanza kupiga jeramba kidogo kidogo, tuna beep, tunaangalia vipi tukifanya hiki inawezekana, tuna test mitambo.
Inaitwaje hiyo?
Itakuwa exclusive, utaijua rafiki yangu. Kifika wakati wake utaijua bado.
Kuna mastaa labda watu ambao pia hatujawahi kuwaona au kuna vichwa vipya kabisa ambavyo hatujawahi kuviona.
Mixer, wapo ambao mlishawahi kuwaona, wapo ambao hamjawahi kuwaona kabisa, na wapo mastaa wenye majina yao. Kwa hiyo ni mchanganyiko, tupo na sisi mle ndani, umeona bana. Ni kusema kweli ni kitu kikubwa kinakuja. Naomba tu Watanzania wajiandae kukipokea, wapate ladha mpya na mawazo mapya na mitazamo mipya kwenye industry ya filamu. Tunategemea kupokea na kujifunza maoni yao na mawazo pia kutoka kwao. Kwa hiyo huu mwanzo tunaufanya kama shule ama darasa la kuanzia, lakini ndoto zetu ni kubwa sana, kubwa kubwa. Ndio maana kila siku tunawekeza. Yaani mimi nikipita sehemu nikiambiwa kuna kitu fulani hiki kitakufaa, nikiwa na hela mfukoni faster na bana nipe hicho, sijui utakutana labda sijui mtu atakuja tu anakwambia ukitaka kupiga filamu nzuri nunua kitu fulani, nanunua naweka. Baba wewe nanunua naweka. Taratibu taratibu. Nisitaki kuwaahidi kitu kikubwa sana mwanzoni. Mwanzo kawaida tu. Ila kadri tutakavyokuwa tunazidi kwenda, tunapata ma experience na vitu vingine, ndo huko watakuja kujua kwamba tulikuwa tunamaanisha nini wakati tunaongea haya.
Bana, tuna new star Bongo Movie ambaye pia umesikia vizuri sana ambavyo jamaa anajiexpress vizuri sana kuhusiana na mchongo mzima. Ametoa pia comment yake kuhusiana na dada yetu Shilole na Uchebe. By the way, pia umekiona kile ambacho pia kilitrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Bana, endelea kusubscribe, kulike na comment kupitia Carrymastory TV. Mimi naitwa Roger. Bana, nifuate kwenye IG yangu kwa maana kwamba Instagram andika Roger Mastory, lakini pia behind the camera brother wangu hapa anaitwa brother Huna _255. Bana, endelea kufuatilia vizuri sana some exclusive interview ambazo zinaweza kupanda hapa hapa Carrymastory TV.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.